Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Elewa kwamba kwenye Kambi ya Wateule tunakutana kila saa 8:30 alfajiri ama usiku, na ili kila mmoja wetu anapata wakati wa kulisikiliza neno la Mungu na linakuwa la baraka. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kama hujasubscribe kwenye haya madhabahu, tafadhali subscribe, najua itakuwa ya baraka zaidi. Lakini hata kabla tuendelee, tumshukuru Mungu. Baba, ni asante kwa hii nafasi nyingine na ambayo umeweza kutupa Mungu wetu kuwa uweponi mwako, kuweza kulipokea neno lako, Mfalme mkuu na mtakatifu. Baba, tunaomba ya kwamba ili neno Baba kazungumze na kila mmoja wetu, kafundishe kila mmoja wetu, kaimize kila mmoja wetu, kampe mwelekeo kila mmoja wetu, kila mmoja ili neno likamfikie kulingana na hitaji alilonalo. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunapokuwa tunapokea maarifa yako Baba, katuwezeshe pia kuyatekeleza katika maisha yetu ya kila siku. Ninakushukuru pia Mungu wetu kwa kutulinda tulipokuwa tumelala, tulipokuwa katika shughuli mbalimbali, ukatuhifadhi Baba, ukatuondolea hatari zote. Pia tunakushukuru Mungu wetu Baba, tukuka Baba na heshimika milele yote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Moja kwa moja kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa niweze kusoma mstari na ambao tunaupenda, lakini wakati huu nitakuwa naangazia jambo na ambalo ni muhimu zaidi. Ningependa nisome Warumi 12 mstari wa 2. Ni Paulo anakuwa anazungumza na anasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tunaona hapa ni Paulo anakuwa anazungumza, na Paulo anakuwa anazungumzia kwamba tusifuatishe namna ya hii dunia, na anatupa suluhisho. Na ili tusiweze kufuatisha namna ya hii dunia, anatupa suluhisho. Anatuambia hivi, tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, kwa kufanywa upya akili zenu, kwa kusafishwa akili zenu ziambatane na Mungu, ziambatane na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana unaona inaendelea kusema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Na ndio maana siku ya leo ningependa kuzungumzia utawezaje kuwa na mafikra yaliyotakaswa. Utawezaje kuwa na mafikra yaliyotakaswa, au kwa lugha nyingine, utawezaje kupata mafikra yaliyo safi na ambayo hayaambatani na ulimwengu, ambayo yanaambatana na mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kumaanisha siku ya leo ninafunza, na hivyo unapoelewa akili yako ni mmojawapo ya vipawa au zawadi iliyo na nguvu zaidi aliyokupa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shika hilo. Akili yako au nia yako ni mojawapo ya vipawa vilivyo na maana na umuhimu zaidi alizokupa Mungu katika haya maisha. Na hivyo ili akili ifanye kazi kwa njia inayofaa, inahitaji kuwekwa sambamba na kuongozwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ndipo inapoanzia. Biblia wakati mwingine itazungumzia akili, itazungumzia moyo, zote ni kitu kimoja. Na ndio maana Biblia pia inatuambia tuulinde moyo zaidi ya vyote tulindavyo, maana hapo ndipo kutokako chemichemi za uzima. Anazungumzia akili, maana pale ndipo kunapotoka maamuzi, maamuzi na ambayo yanaambatana na mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yaliyo sawa na ya kumpendeza.
Ndio sababu anasema vile. Kwa hivyo nyakati nyingi utapata Biblia inatumia ina interchange akili, nia na moyo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Lazima akili yako, moyo wako uongozwe na neno la Mungu, na ili uweze kutakasika. Acha nitumie neno la rahisi, na ili akili yako iweze kuoshwa, na ili akili yako itokane na yule mtu wa kitambo, ili ufanyike kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita. Lazima akili yako isafishwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua mtu anajiuliza itasafishwaje? Na mimi nimeishi, nimezeeka, kuna mambo mengi nimeona, kuna mambo mengi nimeyaona yakaingia katika moyo wangu ambao ni akili yangu. Na hivyo unapata wakati mwingi maisha yetu yako jinsi tunavyofikiria, maisha yetu yako jinsi ama yako kulingana na kile kilicho katika moyo wako. Kwa hivyo usikuwa confused. Napozungumzia moyo, napozungumzia akili ni kitu tu sawa, hauna utofauti pale. Na hivyo ni Biblia inatumia mara nyingi interchange hivyo. Na hivyo tunapozungumzia kusafishwa, kutakaswa akili yako, kuwa na mafikra safi, kuwa na mafikra yaliyotakasika, ni kumaanisha unafikiria kama Mungu anavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposonga, angalia hapa. Kwa hivyo tumeona unafanya vile ili akili yako ifanye kazi vizuri, uwe na mafikra yaliyo safi, mafikra yaliyotakazwa, mapenzi ya Mungu. Akili yako inahitaji kuwa sharpened na guided by the word of God. Na hivyo angalia hapa, na hiyo ndiyo tunayoitwa kutakaswa mafikra yetu au kusafishwa mafikra yetu. Mafikra au akili na ambayo iko na ndoto, inafikiria na inaona mambo jinsi Mungu anavyoona. Si Biblia inasema wazee wataota ndoto na vijana wataota maono, kumaanisha ndoto zinastahili kuwa ni Mungu anakujulisha mapenzi yake, lakini itatokana na kulingana na usafi wa mawazo yako, usafi wa akili yako, the sanctification of your imaginations. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itategemea, kwa sababu hauwezi kuwa akili inaona mambo machafu na utarajie iwe safi. Na hivyo tumeona, na ili iwe safi inasafishwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikisafishwa na neno la Mungu, hapo ndipo unapata kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ya ukamilifu. Yesu anadhihirisha hilo anapokuwa anazungumza, anaombea wanafunzi wake na ili arudi mbinguni. Katika Yohana 17 mstari wa 15 hadi 17, Biblia inasema hivi: mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Angalia mstari wa 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno ndiyo inayotakasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema, iwapo unanipenda utazishika amri zangu. Ukizishika amri zangu, Baba yangu wa mbinguni atakupenda, na akikupenda tutakuja Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na tutajidhihirisha kwako. Ni kumaanisha ili neno la Mungu na ambalo ndilo linalotutakasa, linalotakasa mafikra yetu. Unaporudi nyuma unaelewa neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na ili neno lilikuwa na Mungu, na ili neno lilikuwa ni Mungu. Yohana 1:1. Na unaposhuka pale mstari wa 14 inasema, na ili neno lilifanyika mwili Yesu Kristo. Neno ni Yesu Kristo. Na hivyo hata anapozungumzia neno, wakati wote tunapozungumzia neno la Mungu tunazungumzia Yesu Kristo. Ndiye anayetusafisha kwa damu yake, ndiye anayetutakasa kwa damu yake. Na ndio maana pia katika lile neno, wakati tunapolisoma na kulitii, Roho Mtakatifu anachukua usukani wa maisha yetu. Mungu Mwana, Mungu Baba pia anachukua, wote wanajidhihirisha kwetu, watajidhihirisha kwa sisi kuwa tumetakasika katika mafikra yetu. Tunaanza kufikiria kama vile Mungu angefikiria, maana mafikra yetu yamekuwa masafi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Waefeso, Paulo anazungumza 5:26. Paulo hapo alikuwa anazungumzia ndoa, wanandoa, familia, na anakuwa anazungumza anasema, wake watiini waume zenu, hivyo hivyo. Na pale katika mstari wa 26 kuna jambo pale pia anasema, ili makusudi alitakase. Angalia nini? Kanisa lake. Ili makusudi alitakase kanisa lake na kulisafisha kwa maji katika neno. Unataka kuwa msafi, unataka kuwa na mawazo yaliyo sawa, mawazo yanayofikiria kama Mungu, akili inayowaza kama Mungu, unahitaji neno la Mungu. Na hivyo hata leo nikikomea pale, umepata siri. Utakuwaje na mafikra safi? Utakuwaje na akili au unatafakari mambo yaliyo safi? Ni kwa sababu mambo yaliyo mema ni kwa kusoma neno la Mungu na kuliruhusu kulitenda. Si Biblia inasema vizuri? Yule mtu mwerevu na ambaye akili yake ni safi, yeye ulishika neno la Mungu na kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufundisha, tunafundisha. Angalia hapa, nataka ushike hili. Na hivyo wakati mafikra yako yanaongozwa na neno la Mungu, ama wakati mafikra yako hayaongozwi na neno la Mungu, inaweza ikakupelekea ukawa na mafikra chanya au negative thoughts, na ambazo tunazungumzia ni nini? Uoga, wasiwasi, kiburi na mtu wa nia mbili, kwa sababu hauongozwi na neno la Mungu. Kwa nini uwe confused? Kwa nini uwe mtu wa nia mbili? Kwa sababu huwezi ukamwamini Mungu. Na ili umwamini Mungu unahitaji neno lake. Imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Na ili uwe na imani na ambao hakuna woga, hakuna wasiwasi, lazima ulisikilize neno la Mungu. Kwa hivyo lazima akili yako iongozwe na neno la Mungu, na huko ndiko kusafishwa. Unatakaswa mafikra yako. Na ndio maana kunazo baraka na ambazo huambatana na wale wanaomtii Mungu. Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua, hichi kitabu cha sheria kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, kuwa makini kutenda yote niliyowaamuru pale ndani, na hapo ndipo utafanikiwa, hapo ndipo utadhibitika. Mtu aliyedhibitika ni mtu ako na msimamo, mtu anajua mahala amesimama, si mtu wa nia mbili, si mtu wa uoga, si mtu wa wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Natumai unaendelea kujifunza jambo, na ili tuache kuishi maisha kama hatujielewi. Maisha yako yako determined, maisha yako yako jinsi wewe unavyofikiria. Kwa hivyo ni vema zaidi usafishe akili yako, na utasafisha akili yako uruhusu uongozwe na neno la Mungu. Na ndio maana angalia, hata mtu anapookoka neno la Mungu ndilo analisikia la kwanza, maana kazi yake ni kusafisha. Kazi yako ni kuruhusu lile neno na kuanza kulitumia kimakusudi. Usitumie tu for the sake katika kila sehemu ya maisha yako.
Ukifuata neno la Mungu utapata liko na suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utapata watu na ambao hawamwamini Mungu, hawamtegemei Mungu, wako na depression, wako na stress. Na ukipata kanisani watu wa hiyo type, utarealize pia ni watu wa nia mbili. Ni watu na ambao hawajaruhusu mafikra yao, akili yao isafishwe kwa neno la Mungu. Si anasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji. Mbona hakufika pale? Mbona hakufika pale? Sikusafisha of course ni maji, lakini angalia anaendelea kusema kwa maji katika neno. Neno ndilo linalosafisha. Unataka kulinda moyo wako zaidi ya vyote ulindavyo, unahitaji neno la Mungu. Na mara nyingi utapata akili zetu, chochote kilicho najisi kikiingia katika akili zetu, hiyo ni dhambi. Kwa hivyo utajipata ukitenda dhambi, au utapata ukimpendeza Mungu. Ndio maana Daudi anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu, na ili nisije nikakutenda dhambi. Paulo pia anasema, na neno la Kristo likae mioyoni mwenu kwa wingi, na anaendelea, na ili muweze kurekebishana kwa hekima. Shida ni kwamba kuna mahali tuna apply neno la Mungu na kuna mahali tunalipuuza. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumekuwa watu wa nia mbili. Si Mungu atusaidie, si Mungu aturehemu, na ili turuhusu akili zetu zisafishwe, na ili turuhusu kuilinda mioyo yetu na ambao ni akili, maana pale ndipo kunapotoka chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Shika, wakati mafikra yako, wakati akili yako inaongozwa na neno la Mungu, unaanza kutengeza maisha kuhusiana maisha yako ya kweli ndani ya Kristo. Wakati na ambapo unaruhusu akili yako inasafishwa na neno la Mungu, unaweka neno la Mungu ndani yako na unaanza kulitenda. Hiyo ndio kusafishwa. Hawezi tu ukalieka hapo na ukasema safisha sasa, safisha. Ni kutenda. Unaanza kutenda kile neno linakuambia. Unaanza kufikiria kila neno linakuambia. Na ukifanya vile, unaanza kuishi maisha ya kweli katika Kristo. Si Biblia imesema vizuri, aliye ndani yenu ni mkuu kuliko wa hii dunia. Ni nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge. Angalia hapa, mfano tu mzuri, unahitaji uponyaji. Mfano tu mzuri, unahitaji uponyaji na akili yako umeisafisha. Unajua nini kitatukia? Utaangalia mstari wa Biblia unaozungumzia kuhusiana na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Mfano tu mzuri, wakati unahitaji uponyaji, auombi tu, auombi tu na kutumaini utapona, unasonga zaidi. Sasa ya nikupe huu mfano, na hapa ndipo utaelewa Yesu Kristo aliposema yule mtu mwerevu ni yule anayesikia neno langu na kulitenda. Inamaanisha hivyo, haina maana fiche. Neno la Mungu haina maana fiche. Lile neno la Mungu liko jinsi livyo. Yesu anaposema yule mwerevu ni yule alishikalo neno langu na kulitenda, kufanya, kuchukua hatua, kufanya vile neno limemwambia. Unahitaji uponyaji, hauhitaji tu kuomba peke yake. Ni vizuri kuomba na kutumaini, lakini unahitaji kwenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno ndilo linalosafisha mawazo yetu, akili zetu. Maana tayari akili imeweka mimi ni mgonjwa, na ndio maana wewe ni mgonjwa, na utafanyaje ili upone? Bwana Yesu asifiwe. Najua nazungumza na mtu mahali. Angalia, Biblia inasema vizuri. Unaangalia Biblia inasema nini kuhusiana na uponyaji, na unaangalia Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24, unagundua Biblia inasema kwa mapigo yako tuliponywa. Si ati tutaponywa, tuliponywa, ni past tense. Kwa hivyo hatupaswi kuwa wagonjwa, Na hivyo kama kwa mapigo ya Kristo tuliponywa, unaanza kulitafakari lile neno, unaliruhusu ndani ya akili yako, unafunga macho yako, unaanza kujiona. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kutafakari ukiwa ubuheri wa afya, ukiwa umepona. Ndio maana nimekuambia, Yesu alisema yule mwerevu ni yule asikiae neno langu na kulitenda. Iwapo Kristo anasema nilipona kwa mapigo yako, unaanza tu kuimaji ukiwa umepona, unaanza kubehave kama mtu aliyepona, unaanza kufikiria kama mtu aliyepona. Mtu aliyepona kuna mambo huyafanya. Mtu aliyepona walali, mtu aliyepona huwa aliye anaanza kusema huu ugonjwa wangu. Mtu aliyeponywa anaishi maisha ya kusmile, maisha yaliyo na afya. Hapo umefanya nini? Umetenda tu neno la Mungu. Na unafanya nini? Unasafisha akili yako, unaondoa mimi ni mgonjwa. Kwa hivyo kwa mapigo ya Kristo nilipokea uponyaji. Inaanzia hapo. Kwa hivyo kumaanisha sipaswi kuwa mgonjwa. Unaanza kusimama, unaanza kutembea. Imani. Biblia inasema nini? Biblia inasema hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Unachukua hatua. Si Yakobo anasema imani pasipokuwa na matendo imekufa. Na mimi hupenda kukuambia mara nyingi kwamba imani ni kutii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika Biblia unapopata Mungu anatuambia fanyeni, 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 fanyeni. Mungu anataka tu tuweke imani yetu katika matendo, kwa maana tunamwamini. Iwapo tunamwamini, tutaamini neno lake. Ndio maana anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mumwamini Mungu. Kwanza ni Mungu na mimi pia Kristo, na ambaye ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utaishi ubuheri wa afya, utaanza kutembea mtu aliyepona, maana unafunga tu macho yako, unaanza kutafakari, unaanza kujiona ukiwa umepona. Ni kusafisha akili yako, unasafisha, unaondoa mafikra mimi ni mgonjwa, unaondoa mafikra mimi nilirogwa, unaondoa mafikra huu ugonjwa utanimaliza. Na hivyo unapoanza kuona ukiwa umepona, unapata afueni na unasimama, na hatimaye hata unaenda kwa daktari anakuuliza, aya, nini kilitukia? Ndio sababu mfano tu, angalia hata watu wa science, mtu akiwa ina koma wanafanyaga nini? Alikuwa anapenda nini? Kama ni muziki fulani alikuwa anapenda, watamwekea hapo, waanze kuimba, waanze kuimba. Na hivyo unampatia tumaini la kupigana asipoteze maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha neno la Mungu lina nguvu zaidi tukiliruhusu katika mioyo yetu, katika akili zetu na kulitenda. Kuliruhusu ni kulisikia na kulitenda vile linavyotuambia. Tunaanza kufikiria, si kusikia tu, tunaanza kuona the picture, tunaanza kuchora hiyo picha, tunaanza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikwambie, hata katika yote sisi hufanya katika ufalme, hatufanyi kwa sababu tumeona, kwa sababu tumeamini. Hata watu ambao husema ninataka uponyaji, utapata uponyaji ukiamini. Na kuamini nini? Ni kuchukua hatua ya imani. Kuamini ni nini? Ni kutii Mungu. Kuamini ni nini? Ni kujiona ukiwa ubuheri wa afya na kuanza kutembea. Sauti zitakuwa nyingi, ndio watu wakata kudiscourage, lakini kuna wakati inafika unachukua hatua ya imani. Hebu nielezee, wakati unaenda kwa hospitali na daktari anawaambia au ni ugonjwa, wewe hufanya nini? Kwa maana ni kumaanisha yeye amefika mwisho, hakuna chochote anaweza akafanya. Ndio Mungu atatumia madaktari kukuponya na ili uweze kuelewa mambo mawili matatu. Lakini nielezee, wakati anakwambia hebu enda ukatafute nyumbani msuluhishe, hisia tuoni ugonjwa, what do you do? Na hapo ndipo unapata sisi tumeshindwa na watu wa mataifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapo ndipo tunakumbuka tuna Mungu. Hapo ndipo tunakumbuka kuna watu wanaweza wakatuombea. Mbona hatukuanza hivyo? Hata ukifika hospitalini, Mungu angesababisha daktari aone ugonjwa fulani akupee dawa na upone, kwa sababu ulichukua hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa. Ama pia Unajihisi muoga, unajihisi wewe ni mdhaifu. Unaangalia neno la Mungu linasema nini? Kwa sababu udhaifu na uoga ni kumaanisha akili yako, mawazo yako yameingiliwa. Haujalinda zaidi ya vyote ulindavyo. Umeruhusu kitu kikaingia na kikaleta uoga. Na ili kutoa ule uoga utafanya nini? Ni kusafisha hiyo akili, na unaisafisha kwa neno la Mungu. Na Biblia inasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye katika hii dunia, katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Na ukilishika hilo neno unaanza kulinena, unaanza kulitafakari na unaanza kufikiria, unaanza kuunda picha. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wa hii dunia. Anza kuona akiwa mkuu, akiwa mkubwa. Angalia nguvu za Mungu ndani yako, nuru ing'aayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nuru ikianza kung'aa, ni nguvu za Mungu zilizo ndani yako. Angalia, ile giza ilikuwa imeingia, itaanza na kutoroka wakati unapozungumza na kupicture that picture, kuchora hiyo picha. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wa hii dunia. Kwa hivyo wa hii dunia hawawezi wakaniweza nikiwa na Yesu akiwa ndani yangu. Na hivyo una imagine na unasimama na unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuwa na akili safi, kufikiria vizuri ama kufikiria ama mafikra yaliyotakaswa. Ni kwa nini ni muhimu kuwa na mafikra yaliyotakaswa? Kwa sababu maisha hufuata mafikra yetu. Kile unachokiona katika akili yako kina determine, it shapes your life. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika Mithali 23 mstari wa 7, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Kwa lugha ya Kiingereza, for as he thinketh in his heart so he is. Angalia pale, hapa ndipo changamoto kilipo, na kila mmoja wetu tunaweza tukaanza na kuliweka hili neno la Mungu katika matendo. Kivipi Benson? Maana Biblia imetuambia neno la Mungu ndilo linatakasa akili zetu. Neno la Mungu ndilo linasafisha akili zetu. Kwa hivyo tunaliruhusu ndani yetu. Tunapoliruhusu ndani yetu, tunalitenda. Tunaanza kuona picha. Tunaanza kuona Yesu akiponya. Tunaanza kuona Yesu akishinda. Tunaanza kuona nguvu za Mungu. Tunaanza kujiona tukiwa ubuheri wa afya. Tunaanza kujiona tukinyonyesha watoto. Tunaanza kujiona tukiwa tumeoa. Tunaanza kujiona tukiwa tunafanya kazi katika hiyo kampuni. Na imani yako itakuwa. Utajipata tu unafanya mambo na ambayo watu watabaki wakisema wa fulani ako na imani. Kuna sinema inaitwa Faith is Like Potato. Mkulima kule Afrika Kusini, kulikuwa na ukame, na huyu mtu akachukua viazi akapalilia shamba lake na akapanda, na bado hakukunyesha na alivuna. Hii utaielezea aje? Bwana Yesu asifiwe. Yule na ambaye ako na akili safi iliyosafishwa na neno la Mungu ndiye atakayeelewa, lakini yule wa ulimwengu hawezi akaelewa. Atasema wacheni ukora Bwana. Kwa hivyo changamoto iko hapa siku ya leo. Shika hili, chukua tu mstari wa Biblia na ambao ni ahadi ya Mungu na uanze kuizungumzia katika maisha yako kulingana na kile unachokihitaji sasa hivi. Tafuta tu mstari wa Biblia unaozungumzia hilo unalolihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria kuhusiana na huo mstari, anza kuona picha ikitendeka kile unachokihitaji. Ichore, izungumze, iamini. Jaza mawazo yako na kweli yote, neno la Mungu kuhusiana na hilo jambo hilo na ambalo linakutatiza. Jaza mafikra yako na kweli ya Mungu na ambao ni neno la Mungu.
Kwa sababu unaweza ukaona kupitia neno na unaweza ukaishi maisha ya kweli kupitia neno. Ninamalizia na kukusomea Wafilipi 4 mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwemo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Na haya yote yako katika neno la Mungu. Na utapata mtu akijinyonga, hautapata mtu amepoteza matumaini, hautapata mtu na masumbuko. Kwa sababu gani? Amekuwa na mafikra safi, amepata akili iliyo safi. Maana huu ujumbe siku ya leo nilikuwa nimeupa kichwa, utawezaje kuwa na mafikra yaliyotakaswa, yaliyo safi? Baba, ni asante kwa neno lako. Umezungumza nasi siku ya leo, Mfalme mkuu na mtakatifu. Umenena nasi Jehova. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo, na ili mfalme wetu na Mungu wetu tukaweze kuruhusu akili zetu, nia zetu zikasafishwe na wewe Mungu wetu. Mungu wetu, zitakaswe na wewe Mungu wetu, na ili tukaishi kulingana na mapenzi yako yaliyo mema, yaliyo sawa na yaliyo ya kupendeza. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi, Mungu wetu, unastahili sifa na utukufu. Baba, hata katika hili neno lako siku ya leo tumejipea changamoto ya kuchukua mstari wa Biblia ulio na ahadi kuhusiana na ile hali kila mmoja wetu anayopitia, na tuanze kuchora, tuanze kufikiria, tuchore, tuanze kuona na tuamini, na maisha yetu yatabadilika, maana neno lako ndilo kweli, na huo kweli ndio unaotutakasa, unaotuosha. Yesu Kristo akatuombea utuoshe na ule na kweli yote, kweli na ambao ni neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze Baba na ujitwalie sifa milele yote, maana umezungumza nasi, maana umenena nasi. Imani ya mtu ikainuliwe Baba, imani ya mtu ikajengeke. Mfalme mkuu na mtakatifu, wache ukawe ni mwanzo mpya kwa mtu, na asiwahi hangaika tena, asiwahi gonjeka tena, asiwahi sujudia vitu tena, kwa sababu atakuwa amejua kweli na kweli itamweka huru kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno la Mungu na ambao pia ni mafundisho ya neno la Mungu. Natumai ni ya baraka, natumai imekujenga, natumai utakuwa mwanzo mpya katika maisha yako. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na haya ni madhabahu ya Kambi ya Wateule. Unaweza ukasubscribe, unaweza ukaambia jirani, akaambia mwingine, akaambia mwingine, na tuzidi kuwa familia kubwa. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.